Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Enjoy burudani ya wananchi. Watu wa Makumbusho wameitika. Lile vibe la jana uliokuwa unaliona gerezani leo limeibukia hapa Makumbusho. Ni mwendo wa vibe. Kesho utaliona jingine pale Tandika Temeke. Wananchi hatujawahi kuwa na jambo dogo. Kuna timu nawapitia kwenye mitandao yenu ya kijamii, kwenye media zenu, naona da hamasa yao ni kama watu wanafanya, ni kama unaonaga ibada zile za Kikristo ndogo ndogo za jumuiya za nyumba kumi. Watu wanatoka kwenye jumuiya wanatembea barabarani. Afu sura zile zile kwenye hamasa zao. Kwa nadhani sisi tumeonyesha ipi timu kubwa ipi timu ndogo. Hamasa ya siku mbili
Zile zile wakati wanasema nyie ndio mnakopi kwao.
Wanaongea tu. Kila siku wanaongea. Wameongea hapa kuhusu bure, lakini hii mechi ambayo Young Africans imeweka mzunguko bure ni mechi ambayo Young Africans wamefaidika nayo. Zaidi ya milioni 100 imeingia kwenye akaunti ya club. Hawa wadhamini wajaja hapa kwa kubahatisha, wamekuja kudhamini siku ya muda. Wewe unaweza ukaona mechi ni bure, lakini mbona wanafanya hamasa? Tunafanya hamasa kwa sababu ndani ya mechi yenyewe husika ya Muda Day kuna sponsors wamekuja wameweka hela timu iweze kufanikiwa kwenye mambo fulani fulani. Ndio maana tumevalia jezi zetu za hamasa. Kuna timu zikienda kwenye hamasa unamuona sijui KMZ Wanda kavaa ya msimu juzi, mzee wa Saluti kavaa ya msimu jana yake, msemaji kavaa kwenye ligi wakati mechi ya hamasa ni ya CAF Champions League. Kwa hiyo nadhani sisi tunaonyesha utofauti wa timu ndogo ndogo na timu kubwa.
Bwana, kinachotazamiwa kubwa na mnachokifanya ni hamasa kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Mamelodi, na kesho wanaweza wakawasili hapa nchini Tanzania. Kuna lipi ambalo unaweza kuzungumza labda kuelekea kwenye huo mchezo?
Tunawakaribisha. Tanzania ni sehemu salama. Tanzania hakuna matata kabisa. Wao wakaribie kama walivyokuwa wanakaribia wengine, kina Belouizdad, kina Ahali. This time ni zamu yao na kichapo ni halali yao. Lolote linaweza likatokea kwenye football, lakini asilimia 90 plus Young Africans tunaenda kuushinda huo mchezo. Sijawahi kuja kwenye hamasa na barakashie, nimekuja nayo. Sijawahi kuja kwenye hamasa ndogo ndogo. Saa hizo unaona hadi kwenye hamasa pale Jangwani. Hamasa kubwa kubwa hizi sikujawahi kuja, leo nimekuja kwenye hamasa kubwa. Hawa Mamelodi hawatoki. Nyesi mnawachambua kama Barcelona. Mtakuja kuwakataa Jumamosi saa 6 usiku, mtasema wale walikuwa Mamelodi au walikuwa Namungo au walikuwa Coast. Nadhani ni timu kubwa.
Haijalishi Shalulile atakuwepo ndani.
Ni timu kubwa ambayo inaenda kukutana na timu kubwa. Kama walivyokuwa wana finali wa African Football League, sisi ni wana finali wa CAF Champions League. Lolote linaweza likatokea, jambo kubwa, sio jambo dogo. Mamelodi anaweza kafungwa ule mnara aliopigwa Belouizdad, anaweza kafungwa ule mnara wa EF, anaweza kafungwa ule mnara wa Simba, kwa sababu mwisho wa siku Mamelodi ndo kwanza ana ubingwa mmoja wa CAF Champions League, lakini mnavyomuelezea ni kama ana ubingwa 10 plus. Kwa hiyo nadhani tunaheshimu quality yao, ubora wao, kocha wao Mokwena, wachezaji wao mmoja mmoja, kina Mokoena, kina Themba Zwane, Peter Shalulile unavyoniambia, kina Mvala. Goalkeeper wao jana nimeona amefanya mistake, pengine hakuna kipa yoyote unayemjua ndani ya kikosi cha Yanga, awe Metacha, awe Msheli, awe Diarra, anaweza akafanya ile mistakes mpaka timu yake ya taifa ika concede goal. Ndio nakwambiaje, mnavyomuelezea Williams pia ana footwork nzuri. Mechi ya jana simeiangalia magoli aliyokuwa amefungwa. Kwa hiyo ni kipa ambaye anafungika na wachezaji wa kumfunga Dar es Salaam Young Africans wapo, na inshallah panapo majaliwa Jumamosi saa 5 mpaka saa 6 usiku wananchi tunafurahi tu, tunashangilia tu. Ni kama tunawarudishia msiba wao South Africa. Kwetu ni kwetu, kwao kama kwetu. Yaani tukishawafunga hapa za kutosha, tunawasafirisha, tunawasindikiza kwenye kuzika pale Pretoria, South Africa.
Neno lolote ambalo unaweza kuzungumza kwa mashabiki wenzio wa Yanga kuelekea kwenye mchezo wenu?
Waje uwanjani, iwe mvua iwe jua. Kama leo tulivyofanya hamasa hapa kwenye mvua, siku hiyo ya Jumamosi lije jua, ije mvua ya masika, twendeni kwa Mkapa tukamuue South Africa. Anapokufa Mamelodi Sundowns, heshima inajengeka. Kama walisema tumefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, tumepata njia nyepesi. Mamelodi ya kifa, discussion zinaisha. Kwa hiyo nadhani wananchi waje tu Jumamosi kwa Mkapa kwa wingi, waje waione shughuli ya wananchi ilivyokuwa, sio shughuli ya kitoto. Belouizdad hapa wote mlisema amemfunga Yanga tatu nyumbani kwake. Yanga hapa atafungwa nyingi, lakini mwisho wa siku mnaona kilichokuwa kimetokea. Kwa nadhani tunawaheshimu kwa ubora wao, kwa quality yao, lakini this time na sisi Yanga tunataka kufika huko tulipokuwa tumefika. Nimeona ndugu zangu wa pale Misri wametua kwa Mkapa na mapipa yao. Wanavyotuaga vile mimi wananifurahisha sana, wanakuja na mapipa yao, lakini mechi zikichezeka wanakimbiaga. Yanga walitukimbia, sasa sijajua kwa madunduka itakuwaje. Na mimi ukiona kabisa nimekuja kwenye hamasa za Yanga wiki ambao kuna Simba wanacheza, kuna Yanga tunacheza, nikaja na hii Baraka Share. Hii ni ya dini ya Kiislamu. Sasa hizi tuko katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Sasa Ijumaa mamlaka silikuwa inatania na mimi nitakuja kuwashangilia Simba kiutani utani. Wakilibonda la kwanza Percy Muzi ta ukaweka, la pili sijui Elishati kaeka. Sasa uzalendo utanishinda. Maana mzalendo wa kweli Mwalimu Nyerere. Nitasimama nitashangilia wageni. Kwa hiyo nadhani wawe makini, wakishinda inshallah, wakifungwa hewala, lakini sisi Yanga ni lazima tushinde na ni lazima tuionyeshe Afrika Yanga ni timu kubwa. Tulivyoongelewa sisi na Mamelodi wiki hii nzima na sio timu nyingine, tunaenda kuonyesha huo ukubwa kiwanjani. Wamweke Zwane, wamweke Thapelo Maseko, sisi tuna Clement Mzize wa bei nafuu kabisa. Tuna Stephane Aziz Ki, Messi wa Afrika wa bei nafuu kabisa. Kuna mtu mwenye blichi lake Pacome Zouzoua katikati, naambiwa daktari amerudi. Sasa ukimwona daktari amerudi, ndugu yangu, dokta awe kiwanjani, Yanga ipoteze mchezo. Dokta awe kiwanjani, akubali Yanga kuona inateseka kiwanjani. Sijawahi kuona hiyo moment dokta yupo, Yanga inateseka. Kwa hiyo tegemea kuona makubwa juu ya makubwa sana Jumamosi. Na wale wachambuzi wote walioichambua Yanga kwa marefu na mapana, screenshot zao tunao. Tukitoka kwenye ibada ya Pasaka Jumapili, tunapandisha moja moja. So walisemaga sijui imekwisha shughuli yao, hawezi kumtoa klabu African na akatolewa. Sasa ndo tunarudi na zile posti zao, zile za chuki chuki, sijui za kwa nini wanaingia bure, Mamelodi dude kubwa. Kuna kiungo chao anakiita Marcelo Allende cha bilioni 6. Sasa mtakijua kiungo cha bilioni 6 na kiungo chenye siku yake Mudathiri, nani bora ndugu yangu? Shukrani sana.